Wakenya kote nchini mnamo siku ya Alhamisi waliweza kujitokeza na kuonyesha umoja kwamba wote Kenya nzima wanakataa mswada wa bajeti wa mwaka 2024-25. Hivyo basi kitu ambacho wanataka ni ule mswada uweze kutupiliwa mbali, kisha waweze kurudi kwa drawing board, waweze kuunda bajeti ambayo inamtetea Mkenya wa kawaida. Maoni ambayo nimeweza kupata kutoka kwa streets za waandamanaji wanasema kwamba kitu ambacho tu wanataka serikali iweze kufanya, so unaona last year budget ilikuwa ni 3.6 trillion, lakini sasa mwaka huu imeweza kuenda 4 trillion. Kenyans are expecting that at least this year's budget could have been 3.3, at least 3.2 there, iweze kuwapunguzia mzigo. Lakini inaonekana kwamba Bwana Ruto anafanya mambo kinyume. Wakenya wote waliweza kujitokeza kuandamana na nataka niweze kuzungumzia kila ambacho niliweza kukiona, wapenzi watazamaji. Upande wa Nairobi, Nairobi CBD, maafisa wa polisi ambao walikuwa wametumwa na Ruto kwamba wakiwaona vijana ambao wanaandamana wawatwange tear gas, waliweza kulemewa baada ya kuweza kushindwa nguvu na mamilioni ya Wakenya ambao walikuwa wanaandamana. Wale maafisa wa polisi ambao walikuwa wametumwa na Bwana Ruto kuweza kuwapiga wananchi tear gas pamoja na kuweza kuwakamata, baada ya tear gas kuweza kuwaishia, wananchi walianza kuwaimbia kwamba we are protesting against finance bill, we are not protesting for violence. Yaani tunaandamana ili tuweze kuhakikisha kwamba bajeti inashushwa. Hatutaki kuandamana ili kuweza kuleta vita. Afisa wa polisi waliweza kushindwa cha kufanya, ikabidi wakaweza kusalimu amri. Na kuna msemo fulani kwa lugha ya Kimombo ambao unasema kwamba if you can't beat them, please join them. Yaani kwamba endapo hautaweza kuwashinda wewe, itabidi uweze kujiunga na wao. Sasa hawa maafisa wa polisi iliweza kuwabidi waweze kuingilia vita vya kupingana na mswada wa bajeti wa mwaka 2024-25.
For the first time hapa nchini vijana wameweza kujitokeza kuandamana, na wanaandamana kwa njia iliyo nzuri, kwa njia ya amani. Hata wabunge wameweza kusema kwamba wananchi wanaandamana kwa njia ya amani, moso Generation Z, yani ukimaanisha Generation Z, wanaandamana kwa njia iliyo ya amani. Unanielewa wapenzi watazamaji? Even Mheshimiwa Babu Owino ameweza kusema hivi, the protest which is ongoing in Kenya, it's peaceful, but if police want to bring violence, wacha warushe tear gas. The moment unawarushia wananchi tear gas, wanaanza violence. Na polisi na wao wanapaswa kuweza kujua kwamba wananchi hawa hawatetei haki zao wenyewe, wanatetea even the police themselves. Mfano, polisi wanatolewa tax, wananchi wanatolewa tax. Wananchi wakiandamana huu ushuru uweze kupunguzwa, ni ishara kwamba hata ule ushuru ambao maafisa wa polisi wangetozwa utaenda kupunguzwa. So afisa wa polisi, endapo mnatuwatch, tafadhali msianze kuwapiga wananchi kipindi ambapo wanaandamana, because hata wewe wanakutetea. Just take an example. Wananchi wanaandamana wakitaka sanitary towel zisitozwe ushuru. Hata wewe afisa wa polisi uko na msichana wako, mtoto wako, binti yako msichana, na yeye akibalee atafikisha umri ambao atakuwa anakuambia baba, anahitaji pesa fulani ninunue kitu fulani. Si eti lazima aweze kukuambia ninunue sanitary towel, atakwambia kwamba kuna kitu ambacho nataka kununua. But kama mtu ambaye alienda shule ataelewa kile ambacho mtoto ataenda kununua. Ewe afisa wa polisi, kipindi ambapo mwananchi anaandamana, maybe sanitary towel isipite 100, hata wewe afisa wa polisi utaenda kunufaika. Wananchi wanaandamana ili diapers isije kapandishwa bei, na wewe afisa wa polisi, aidha mama ama mwanaume, itafika kipindi ambapo utapata mtoto na wewe utahitaji diapers ili uweze kumvalisha mtoto wako. Tulitoka zile enzi za napkin. Wengine wetu najua tulikuwa tunafungiwa napkin zile za kitambo. Tulishatoka hizo enzi. Sasa hivi tuko enzi za diapers. Kipindi ambapo wananchi wana demonstrate hawataki diapers ziweze kupandishwa bei, hata wewe afisa wa polisi mwenye unataka kuweza kuwatwanga wananchi tear gas, they are protesting for you, they are picketing for you. Kama ni chakula iweze kupunguzwa bei, maafisa wa polisi waruhusu wananchi waweze kuandamana, because hata wewe utaenda dukani uende kununua unga ukuje kusonga ugali. Hata wewe utaenda dukani ununue sukari ukuje kupikia chai ama ukuje kupikia uji. Kwa hivyo wananchi wanawatetea. Tusije tukaona kwamba wananchi kipindi ambapo wanaandamana kila wakati tu wanaandamana kuweza kuharibu mali. Hatujaweza kuona mali yakiharibiwa, hatujaweza kuona mtu akicomplain tu kwamba ameweza kuibiwa. Hapana, wananchi walikuwa wanaandamana kwa amani wakitaka William Samoei Arap Ruto anyooshwe. For the first time, hata wale ambao walikuwa wanasema eti kwamba wataenda kuandamana mashambani Nakuru, Nyeri, Nyandarua, Kiambu, Laikipia, Kericho waliweza kuandamana wakisema kwamba Zakayo sasa anapaswa kushuka. Zakayo anapaswa kushuka because wananchi wameweza kurealize hivi, wapenzi watazamaji, if they will not protest, William Ruto ataenda kuwakalia, ataenda kuleta ushuru jinsi ambavyo anataka. Wananchi hawa wanasema kwamba what they are against is this. They are against International Monetary Fund and World Bank Budget. As we speak, budget ambayo inaandaliwa katika taifa la Kenya sio William Ruto ameweza kuandaa. Hata hawa wananchi ambao wanaandamana hapa nchini hawaandamani juu ya William Ruto, wanaandamana because William Ruto anabebewa akili na International Monetary Fund pamoja na World Bank, because William Ruto anafanya one big mistake. Aliweza kuambia wananchi kwamba hataweza kukopa, lakini yeye anakimbia kuelekea kwa International Monetary Fund waweze kumpea mikopo, anakimbia kuelekea World Bank waweze kumpea mikopo. Kipindi ambapo anakimbia kwenda pale, unakuta kwamba wanampea rules and regulations, wanamwambia kwamba endapo unataka ushuru, yani endapo unataka loan kutoka International Monetary Fund, first of all nenda katika nchi yako uongeze ushuru, ongeza ushuru wa mikate, ongeza ushuru wa maziwa, ongeza ushuru wa mafuta. The same as World Bank. Ndio maana unaona William Ruto anabebewa akili, and that is what Kenyans are protesting against. Hawataki waweze kuwekewa ushuru. Wanasema hivi, ule ushuru ambao wanawekewa unapaswa kuondolewa. If William Ruto is not going to surrender, he is going to face it rough. Trust me. If he is not going to surrender, he is going to face it rough. Because Generation Z ama ukipenda Generation Z wameweza kuamua na kusema hivi, kama Raila Odinga ameweza kupigania taifa la Kenya mpaka ameweza kufikisha 78 years, huu si wakati ambao tunafaa kwenda kubisha milango ya Raila Odinga tumwambie mzee, njoo tuende maandamano. Huu ni wakati ambao tunapaswa kuweza kumwambia Raila, wewe kaa kwako nyumbani, kaa kwako nyumbani tukuwakilishe kwenye maandamano. Kaa kwako nyumbani uone tuki-expose yale mafunzo ambayo uliweza kutufunza kwamba kipindi fulani kikifika mnapaswa kuweza kupigania haki zenu. Kipindi fulani kikifika mnapaswa kuweza kuandamana muende kutetea Zakayo asije akaongeza ushuru. Even the police must understand this, kwamba we are not protesting against the government. We are protesting against the punitive policies. And if William Ruto is not going to clamp down, if Zakayo is not going to clamp down, let me tell you, the revolution has been declared in Kenya. Because hata Biblia inasema kwamba vijana msipotetea taifa lenu, itafika kipindi ambapo Yesu atakaporudi atawauliza, niliwapea sauti nikawapea nguvu muweze kupigania taifa lenu, hamkupigania. Hata mimi kutoka hapa Mr. Eagle Ezra nafanya kazi yangu ya kuweza kuwajuza na kuwapasha yale ambayo yanaendelea katika taifa la Kenya. Sitaki ikifika kipindi ambapo Mwenyezi Mungu atarudi akuje kuniambia Mr. Eagle Ezra, nilikupea sauti, nilikupea simu, nilikupea nguvu, kafanya kibarua ukanunua simu, nikakununulia microphone. Mbona haukuweza kuambia wananchi kwamba William Ruto anaendelea kutumika na Western countries, International Monetary Fund, World Bank kuweza kuwatesa wananchi? Na mimi sitaki kuja kuwekwa mahakamani na Mwenyezi Mungu. Nimeweza kuambia kwamba William Ruto anawauza Wakenya peupe, na kitu ambacho kinahitajika ni vijana tuweze kusimama jinsi ambavyo Generation Z wameanza kusimama ili kuweza kuleta ukombozi katika taifa letu. I don't know what is your take.